Anwar na ndugu yetu Ustadh Hamza, ikiwa mazungumzo haya ni maandalizi ya ndani ikikusudiwa moyo na mwanadamu, kama siku zote tunavyofahamu katika Uislamu, hili neno la al-Islam ni jina limetokamana na moja katika majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Assalam. Kwa hivyo Assalam ukatolewa jina al-Islam, na ndio ikawa anayejifanyia dini isiyokuwa ya Kiislamu fala yuqbala, hatakubaliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa dini ni al-Islam, tukapata jina nzuri kutoka kwa babu yetu Sayyidina Ibrahim alayhi salam, tuko naye hapa. Huwa sammakum almuslimina min qabl, Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'an al-Karim kuwa Sayyidina Ibrahim ametuita jina la Waislamu. Tuko chini ya Uislamu, tukawa Waislamu. Uislamu ni moja katika majina yanayotokamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu eh? Ikawa mwenendo wa huyu Muislamu alokuwa na dini ya Kiislamu iliyotoholewa katika majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao ni assalamu, amani. Anapoingia katika sala anasema Allahu Akbar, anapomaliza sala anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni picha ya kuonyesha kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa dini yake, na yeye alivyo ni mtangazaji wa amani. Haikutosha Mola ili kutuweka katika raha mustaraha, akatuambia wallahu yad'u ila dari salam. Tukiishi katika amani chini ya mwavuli wa amani Uislamu, jina ambalo limetokamana na jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala ambalo ni amani, basi Mwenyezi Mungu anawapa uwalishi wa kwenda katika nyumba ya amani ambayo ni Jannatul Firdaus, Dari Assalam. Je, yamkinika leo mtu katika haya yote tunayogusia gusia kwa haraka haraka awe atajisifu na sifa ya Uislamu, lakini si msafi wa moyo? Ni mtu amebeba katika moyo wake chuki, amebeba katika moyo wake bughdha, amebeba katika moyo wake hasad. Manake amani in general sio kutokuwa na vita peke yake, hata wewe uwe na amani katika moyo wako kwa kusafisha takataka na uchafu wote unaochafua moyo, kwa sababu moyo ni mahalu nadratillah. Wewe waamka asubuhi, wapiga mswaki, waosha uso wako, liman, wamfanyia nani? Nataka nionane na ustadh, asinione na uchafu kwenye uso, asione mate yangu imeshuka nyute, nisiwe na harufu mbaya. Wamfanyia mtu, kwa sababu mahala patukufu kwa mwanadamu ni uso. Hata unapotaka kwenda kuposa ukaruhusiwa kumwangalia uso, ingawa mara nyingine anaweza kuwazima uzuri, ikawa si uzuri wake. Kwa hivyo ukamwona hata mwanadamu leo, pamoja ya kwa uso ni mahala patukufu kwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu akamwambia weka kichwa chako chini ya ardhi unapokanyaga, kumtukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukaona watu wanasujudu ili kuvunja na kuvunja uchafu ulioko katika moyo ambao ni kibri na hasad na bughdha, kuonyesha mahala patukufu kwa mwanadamu naweka leo chini kumtukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio yale tulioelezwa, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, mahala mwanadamu anakuwa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni wakati na zama anaposujudu. Kwa hivyo kwa kuwa yeye ni Muislamu na Uislamu limetokamana na jina Assalam la Mola Subhanahu wa Ta'ala, Ibada yake mwisho wa kumaliza katika sala ni salamu. Akaambiwa hata ukikutana na mwenzako Muislamu, kabla ya kuzungumza maneno naye, assalamu qabla alkalam, anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anatangaza amani. Na Mola akatwambia wallahu yad'u ila dar salam. Tatizo kubwa ni hapa. Sayyidina Ibrahim anatueleza wala tukhzini. Mwenyezi Mungu ananukuu maneno yake, anamwomba Mola, wala tukhzini, usinifedhehe ewe Mola, yauma yub'athun, siku watu watakapofufuliwa. Kuna watu wanaishi ulimwenguni kwa jina la Uislamu lakini si Waislamu, yani kwa jina la amani, lakini ni vazi tu la amani, lakini wao wanasababisha kutokuwa na amani katika ulimwengu, wamejificha. Lakini kesho siku ya Kiyama watanyanyuliwa na kuvuliwa nguo zake. Wewe sio Muislamu, wewe si mfuasi wa Uislamu, wewe si mpenzi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watafedheheshwa. Sayyidina Ibrahim anasema wala tukhzini yauma yub'athun, usinifedhehe ukaniaibisha ewe Mola siku hiyo watu watakapofufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Sisi hapa tukishajua barabarani na gari limebeba takataka nitashikwa, nitafedheheshwa katika mahakama. Money talks, the power of the economy. Kwa hivyo namwambia kama kule kwetu kuna M-Pesa, mheshimiwa, namba yako ya simu ni ngapi? Nataka kutumia chaji ili nisifedheheshwe, ili asifanye ukaguzi katika gari langu. Pesa. Kwa hivyo Sayyidina Ibrahim anasema usinifedhehe siku hiyo ya Rabbi, la yanfa'u malu wala banun. Malaika hawaombwi wala ukasema ya Rabbi nipitishe hivi hivi, illa man alqa Allaha biqalbin salim. Kwa hivyo uanza kutengeneza amani katika moyo wako hapa, na ndio moja katika maradhi mabaya yaliyoshambulia taifa la Kiislamu. Mtume anasema mumetembelewa na wanyama ama mmetembelewa na mnyama, mnyama aliwatembelea umma waliokuwa kabla yenu nyinyi. Mnyama tena, ehe, kuna mnyama amewatembelea nyinyi Waislamu, huyo mnyama ndiyo aliwatembelea waliokuwa kabla yenu nyinyi, na ni mnyama mbaya sana. Akaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alhiqd, mnyama ambaye kwamba ni chuki, wamchukia Muislamu mwenzako, hasad, wamhusudu Muislamu mwenzako, wamuonea gere Muislamu mwenzako, wamuonea mabaya Muislamu mwenzako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, simaanishi kinyozi cha nywele, yule kinyozi ananyoa nywele, lakini huyu mnyama ananyoa dini, anaondosha asili ya dini. Tunabaki Waislamu culture, lakini si Waislamu muntajin, productive nation. No, ni jina tu la Kiislamu, Omar, Ali, Salim, kanzu tumevaa, lakini ndani moyo ni mchafu. Ikiwa kwa hali hii ndivyo tulivyo, basi sahau, hamtoweza wala hatutoweza kuingia katika mlango wa Dar es Salaam. Nimeombwa na ndugu yangu nizungumze, na kwa hakika tunatamani kumsikiliza, na siku zote huwa tunasema tunapokuja Soroti huwa tunajihisi tuko nyumbani. Tuko na ndugu yetu Ustadh Hussein ambaye ni ndugu yetu mkubwa katika nasaba ya ilmu. Elimu ina nasaba kama vile familia zina nasaba, na ukikosa nasaba katika ilmu ndio mwisho unaitwa mwanachuoni mbaya kwa kukosa chini. Hii ni muhimu sana, na kama wewe wajua ushasoma madrasa, anza kutafuta mashehe zako. Mimi mfano nilisoma kwa mwalimu wangu, kuna chain ameweka mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alisoma kwa mwalimu fulani, alisoma kwa mwalimu fulani, kwa mwalimu fulani, na ndugu yangu alhamdulillah, Fadilat Ustadh Mubarak tuko naye pamoja naye hapa, ni mwanafunzi wa Ustadh Badr. Ustadh Badr na Ustadh Shaban wametoka katika mishkati wahidi, na hivyo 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 imehifadhiwa ile nasaba mpaka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo matatizo tunayoyapata mara nyingi katika misikiti ni nasaba ya elimu. Sheikh Google, unataka kuzungumza leo mawaidha, unaingia katika Google na type shekhe gani? Ukitaka pono imo ndani kwa Sheikh Google, ukitaka fatwa kwa Sheikh Google. Huyu shekhe anaitwa uchafu na mazuri, mnapokea kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul kitab. Aya au Uislamu au imani ni aya zilizowekwa katika vifua wa wale waliopewa kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika masala ya da'wa ikawa ni idhni, ni ruhusa inatoka kwa Mwenyezi Mungu yaenda kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anawapa ruhusa masahaba wake, tasalsul ya sanad inakwenda wa hakadha fayalaha min haba kirami wa ajdadi. Mwenyezi Mungu anasema anamwambia Bwana Muhammad, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhni. Tumekutuma ewe Bwana Muhammad uwe ni mwenye kuleta bishara, habari njema, na kuwakataza watu wasifanye maovu ili wasiingie motoni. Kisha wadaia, wewe ni mwalishi, wewe ni daia, wewe ni mwalimu, unawaalika watu kuwapeleka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kichwa chako wala kwa Google au kusoma gazeti, la, biidhnihi, kwa idhni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio shahada zetu ukiziangalia utakuja zimeandikwa ijaza. Ijaza maana yake umepata idhini na ruhusa. Kwa hivyo lazima umjue alikupa ruhusa ni nani, na yeye alipewa ruhusa na nani, na yeye alipewa ruhusa na nani. Upate silsila imekwenda kama kwa Mtume Muhammad, basi hauna matatizo katika sanadi yako, wewe mzima inshallah taala. Na sifa ya sanad ni hifdhu lisani min adhamb, unahifadhi ulimi wako pamoja ya kuwa moyo wako umehifadhi kutokuwa na chuki. Tunasema siku zote rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotangulia kwa Mwenyezi Mungu kwa imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan, usijalie nyoyo zetu ni vyombo vya kubeba chuki, ni vyombo vya kutia uchafu na vyombo vya kuwazungumza mabaya hao ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, kwa sababu moyo ni mahala Mungu anaangalia. Ukitia uchafu hana habari nayo. Inna Allaha yanzuru la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, Mwenyezi Mungu haangalii how handsome you are au uko vipi katika mwili. Vijana wanaelewa, ndio leo unapata kijana hata akizungumza zungumza na ishara, natoka Tororo, yani anakuonyesha vile anainua chuma sana, na kwenda zangu Kampala, anarudisha mkono ili akuonyeshe vile amejenga mwili sana. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Na hiyo huo moyo kwa sababu ni chombo kinatakikana kusafishwa, pia uangalie anayeweka elimu yake ni nani, asije akatia uchafu ndani yake, kwa sababu inna hadha din au inna hadha ilm dinu, elimu hii ni dini. Fandhuru mimman taakhudhunahu, angalieni mnachukua dini yenu kwa nani. Kwa hivyo tunapata sharafu kubwa sana kumuona ndugu yetu mkubwa katika nasaba Al-Ustadh Hussein na ndugu yetu kadhalika Ustadh Ibrahim. Sisi tukija hapa hatukuji kufundisha, tunakuja kustafidi, na yatosha tu, hata kama tutakuja hapa tukaona nyuso zenu bila hata kuzungumza, huwa tunafurahika na tunajua angaa tumeweza kutembelea ndugu zetu katika imani. Na mtuombee Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukamilishe safari salama salmini na tuzidi kuonana kwa kheri na baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.